Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Mlango. Mbona umekosa kula? Mlango ni hapa.
Sawa sawa.
Sasa nataka tuingie. Hata subiri nikwambie wewe.
Lakini sasa
Mimi ndo nafahamu sifa hapa. Nilikwambiaje hapa panaitwa Sayari namba 3. Gumzo hapa wewe. Eneo lote hili. Hakuna sehemu kama hii. Kwanza kitu cha kuvutia kabisa. Piga jicho hapo. Unaona mataulo hapo?
Ya, nimeona.
Safi kabisa, yamefuliwa na yameanikwa. Yaguse kabisa mwenyewe. Hana tovu tovu na nini si nini kusema labda bichi bichi. Hapana, ni masafi.
Sawa, umesema panaitwa
Sayari namba 3.
Sayari namba 3.
Ehe.
Bei yake?
Bei wewe, bei nimekwambia sawa na bure. Inakidhi kabisa.
Aisee, kijana safi sana.
Cheki, angalia sana usafi, angalia hata usafi. Twende ndani sasa, ndani mwenyewe utaamini nakwambia.
Aisee, kweli nimeona.
Twende.
Twende nionyeshe.
Sayari.
Aisee, yani kama ni hivi.
Usivue viatu wewe, ingia navyo. Unajua mwenyewe umeelewa, umeona? Mimi nilikuwa namaanisha, najua umefahamu.
Hapo mimi sina swali.
Sayari mimi nilikwambia. Sasa sikiliza, fanya hivi. Si umekubali mwenyewe?
Mimi hapa sasa nishakubali kila kitu safi.
Ngoja nimpigie ni wewe, nikajua mimi.
Sasa mimi bwana, mazingira haya nimeyapenda. Tena nimeyapenda sana. Na laiti kama ungekuwa umeniambia toka muda mrefu, yaani huko kote huko mimi nisingekuwa nazunguka. Kumbe sehemu hii safi sana bwana.
Oho.
Bila kupoteza muda hapa, mimi nampigia huyu. Aje hapa. Sehemu yani sehemu safi, sehemu nzuri. Wewe umepajuaje juaje huku?
Mimi mtoto wa mjini wewe. Sasa sikiliza. Wakati unampigia simu huyo, ngoja mimi niondoke. Unajua nini? Mademu mwingine changamoto anakijiona mimi niko hapa afu na huko atajua umepanga, atajua mimi nafahamu.
Tena wewe yani hakuna shida.
Sasa
Wewe nenda, tutaonana baadaye, tuwasiliana.
kazi njema bwana.
Bwana safi sana bwana.
Kila la heri.
Sasa
Angalia taulo ile.
Bwana mazuri kweli mwanangu.
Sio mazuri, masafi. Haya ni masafi, sio mazuri.
See.
Angalia kwanza kamjengo kametulia, sehemu kaliopo safi kabisa bwana, umeona?
Bwana shilingi ngapi hapa mwanangu?
Bei sawa na bure, mimi nakwambia. Mimi siwezi nikakutajia, mhudumu mwenyewe atakwambia ndani, hutoamini.
Kweli? See, inaonekana safi sana mwanangu.
Sasa sikia, hizi zilikuwa sifa za nje. Tunazama ndani.
Au sio?
Ndani. Hebu twende ndani. Twende.
See. Mazingira safi kweli.
Mazingira yako safi. Sasa kabla hujaingia ndani, mazingira hapa yako safi kabisa kama hivyo ambavyo.
Vipi?
We jamani wewe Riziki, wewe sikiliza, wewe sikiliza. Oya, usijifanye unajizigisha mwanangu, sikiliza. Wewe mimi nakuleta nakupa sifa za hapa, kumbe unakuja na mke wangu, hujui kama mke wangu huyu. Na una malaya yako unatembea na ufahamu kama rafiki yangu. Uko vipi wewe?
mbona sielewi?
Sikiliza mwanangu, mimi sikuelewi, sikia. She's my wife to be. She's my wife. Kwa nini unatembea na mke wangu? Unatembea na mke wangu Riziki, kweli? Nakupa sifa za hapo, unatembea na mke wangu. Bwana, so it's not good. Sijapenda Riziki. Na wewe njoo hapa, njoo. Njoo bwana. Na kuita njoo kuja sikiliza. Hivi wewe nitakutandika makofi.
Nisamehe mume wangu, naomba
Nisamehe mume wangu pumbavu. Wewe rudi, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mwanangu mimi nitakuvuruga, sikia.
Blaza, sikiliza. Sikiliza kwanza blaza. Haya mambo ya kukaa kuongea tuzungumze yaishe.
Haya mambo ya kukaa tuzungumze yaishe. Hivi una akili timamu wewe? Wewe kutembea na mke wangu kweli? Mwanangu, hapana sikiliza. Nawapeleka mahakamani kwa hii kesi.
Sikiliza blaza. Mimi niko lazima kulipa kiasi chochote cha pesa, mambo yote yamalize bwana, yaishe bwana.
Kulipa chochote. Kulipa kutembea na mke wangu.
Mimi niko sifahamu chochote.
Ufahamu chochote kuhusu nini? Sasa wewe nenda, alafu wewe nitamalizana na wewe, twende.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.